Kesha la asubuhi, Agosti 12 mwaka wa 2024. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, wana wako na mabinti zako tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo. Tumekuja tukiwa ni wadhambi na hatustahili hata kuendelea kuitwa wana wako, lakini tunashukuru kwa sababu maombi yetu unakwenda kuyajibu. Tunashukuru kwa sababu ulijua pia leo tutapiga magoti na kuomba dua mbele zako. Tusafishe dhambi zetu, tusamehe maovu yetu, lakini zaidi sana sisi sote tukaendelee kufanyika kufaa katika ufalme wako. Asubuhi ya leo tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina. Mada ya leo inasema kula kwa ajili ya afya na furaha. Imejengeka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya 31. Neno la Mungu linasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Ifuatayo ni kanuni ambayo ndiyo msingi wa kila tendo, wazo na nia. Uwekaji wakfu wa nia kwa ujumla, kwa vyote, kimwili na kiakili, katika utawala wa Roho wa Mungu. Hata tendo la kawaida la kula au kunywa linapaswa kufanywa kwa utukufu wa Mungu. Ikiwa kuendekeza uchu wa chakula kulikuwa na nguvu sana juu ya jamii wanadamu kiasi kwamba ili kuvunja nguvu zake mwana wa Mungu kwa niaba ya wanadamu alitakiwa kufunga takribani majuma 6, ni kazi iliyoje mbele ya Mkristo ili kwamba aweze kushinda kama Kristo alivyoshinda. Nguvu ya jaribu ya kuendekeza uchu mpotovu wa chakula inaweza kupimwa tu kwa uchungu mkali usioelezeka wa Kristo katika mfungo huo mrefu nyikani. Kama vile wazazi wetu wa kwanza walivyoipoteza Edeni kwa kuendekeza uchu wa chakula, tumaini letu pekee la kuipata tena Edeni ni kupitia kwa ukataji kabisa wa utu wa chakula. Mungu amemjaza mwanadamu na njia nyingi kwa ajili ya urudishaji wa shauku ya chakula isiyo na upotovu. Amemwekea mbele yake mazao ya ulimwengu, aina nyingi za vyakula vinavyopendeza na vyenye lishe kwa mfumo. Kati ya hivi, Baba yetu wa mbinguni mwenye ukarimu anasema tunaweza kula kwa uhuru matunda, nafaka na mboga vilivyoandaliwa kwa njia rahisi bila vikolezo na mafuta ya wanyama na mimea, vikitengenezwa kwa maziwa au malai, yaani jibini, kinakuwa chakula cha kiafya zaidi. Hivi hutupatia nguvu na ustahimilivu na nguvu ya akili ambayo haiwezi kutolewa na vyakula vya kusisimua. Hatutoi orodha sahihi ya kufuata katika lishe, lakini tunasema kwamba katika nchi ambako kuna matunda, nafaka na njugu kwa wingi, chakula cha nyama si chakula kinachofaa kwa watu wa Mungu. Ikiwa kula nyama kulikuwa na afya njema, sio salama kwa sasa. Tena na tena nimeonyesha kwamba Mungu anajitahidi kuturudisha nyuma hatua kwa hatua kwenye mpango wake wa asili, ili kwamba mwanadamu aweze kujikimu kwa mazao ya asili ya nchi. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili la kesha la asubuhi. Mungu akubariki sana na karibu tena.